Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo, shukrani za kipekee zikufikie kwa kuendelea kuiamini Umela Media kama sehemu ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika katika masuala mazima ya kimichezo. Na leo nimekusogezea moja kati ya habari kubwa kabisa Tanzania kwenye michezo. E bana, hii hapa ni kuhusiana na Simba Sports Club ambao hivi sasa wana huzuni ya kutosha. Hivi sasa maneno ni yamekwisha kabisa wana Simba Sports Club. Sasa kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu bonyeza hilo neno subscribe na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata habari zote za Umela Media pindi ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa mara baada ya kwamba Simba Sports Club ameweza kutolewa kwenye michuano ya Azam Sports Federation kwa kufungwa bao 2-1 katika uwanja wa Nangwanda sijaona na Azam Football Club, na hivyo Azam kuweza kujihakikishia nafasi ya kuingia kwenye hatua ya fainali kwenye michuano hiyo kumsubiri mshindi kati ya Young Africans na Singida Big Stars, mechi ambayo inatarajiwa kucheza pindi tu TFF watakapokuwa wametangaza tarehe rasmi. Sasa mara baada ya kwamba Simba wamepoteza mechi hiyo, mchambuzi wa soka nchini Tanzania Nazareth Upete ameweza kutoa jicho la kiufundi na tathmini ya dakika 90, kitu ambacho amekiona kwa Simba Sports Club, lakini vile vile kitu ambacho ameweza kukiona kwa Azam Football Club, na mimi nikaona ni vema nikusogezee hapa kupitia Umela Media ili mambo yawe vizuri kabisa. Sasa Nazareth Upete kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika tathmini ndefu sana ambayo binafsi nimeipenda kutokana na namna ambavyo amechambua, na nikaona hacha nikusogezee hapa ili na wewe mtazamaji uweze kuyapata mawazo yake. Ameandika kwa kusema kwamba ebana, another doldrum season ended in style for Simba Sports Club. Mnyama amemaliza msimu wa mashaka, mchezo dhidi ya Azam amefungwa akiwa anastahili. Another trophy season low. Simba walicheza bila uelewano mzuri na walikuwa na makosa kwenye matukio ya kuamua mechi. Baada ya makosa ya kipa mara mbili, kukawa na makosa ya Chama na wenzie pale mbele. Kocha ni kama hana sabu anazoziamini. Fili angefaa sana, ila sijui why hamtumii. Azam Football Club walianza vyema mechi yao, muda wote walicheza kwenye lengo, hawakuwa na mambo mengi wanaposogea mbele zaidi ya kutengeneza nafasi. Walizuia vyema ubora wa viungo wa Simba. Daniel Amoah kila wakati alihakikisha anatembea na mtu ama kuziba njia ya kupiga. Amecheza mpira mingi migumu, ndiye mchezaji wangu bora leo. Kanuti ule ni upuuzi mkubwa. Timu inatafuta goli, yeye anapiga mitama ya kipuuzi na anaigharimu timu. Mechi ijayo hata angeodeshwa straight na red card kusingekuwa na ajabu. James Akaminko na Isa Ndala wanajitofautisha sana kwenye mechi kubwa. Wanajua sana kuzicheza mechi zenye pressure, mpira unawatii sana. Inonga amecheza vyema sana ila amechoka, anaziba makosa mengi mno kwenye safu ya ulinzi. Onyango na wenzie walimtesa kuliko hata Azam. Afaka amesema kwamba well played Lusajo Mwaikenda hakukimbia bila mpangilio. Goli zuri sana Dube kwa kutumia uzembe wa kipa. Kapombe alikuwa bora kama kawaida. Chama leo Baleke anahangaika peke yake kule mbele, wenzie hawakuwa msaada. Ali Salim amekosea mara mbili na yote yamekuwa magoli. Anacheza kila mpira kana kwamba kuna tope. Sehemu ya kushika catching anatema, ni makosa ya msingi wa ukipa kwa maana ya basics. Labda mechi hii itawapa viongozi wa Simba uhalisia wa timu walionayo msimu huu. Kunahitajika usajili mkubwa kwenye level ya Simba. Ni aibu kumaliza misimu miwili bila kombe lolote kubwa. Huo ni mtazamo wake Nazareth Upete kuhusiana na mechi ambayo Imemalizika kwa Simba kutoka kichwa chini miguu ikiwa juu kwenye michuano ya kombe la Azam Sports Federation ambalo limeweza kufikia hatua ya Azam kwenda fainali. Vile vile mtazamaji wa Umela Media, wewe unaweza kunipa maoni yako kuhusiana na namna ambavyo ulitizama mechi ya Azam dhidi ya Simba Sports Club na namna ambavyo Nazareth Upete amejaribu kuichambua mechi hiyo kiutaalamu na kiufundi zaidi, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Usiache kubonyeza neno subscribe mtazamaji, hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata habari zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Tunathamini sana mchango wako, na kama ikiwezekana unaweza ukaniambia pia kama upo Tanzania vipi, upo Geita, Mtwara, Shinyanga, upo Sumbawanga, Mwanza, au upo Kenya, Nakuru, na wapi, unaweza ukaniambia vitu kama hivyo.